Aya ndani ya Sura An-Nahl aya 112, Mwenyezi Mungu anapiga mfano. Mfano huu Mwenyezi Mungu anautoa katika mji vile vile ama kijiji. Anasema Allah, wa daraba Allahu mathalan qaryatan, na Mwenyezi Mungu anapigia mfano wa kijiji, kanat amina, kijiji ambacho kilikuwa na amani, kijiji kilikuwa kiko tele amani, hakuna hofu, hakuna kuogopa ogopa, unatoka wakati wowote, unafanya shughuli zako bila ya hofu ya aina yoyote. Mutmainna, tena kijiji hiki kilikuwa na amani, kimetulizana, watu wanaishi kwa amani. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, na riziki yake ikawa imefunguka, zinakuja katika kila kona. Mtu anafanya shughuli ndogo, shughuli hiyo inaleta baraka katika maisha yake na riziki inafunguka. Fakafarat bi an'amillah, lakini watu wa mji huo wakakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mwenyezi Mungu akakivisha kijiji hicho au sehemu hiyo vazi la njaa na hofu. Leo tukiangalia miji yetu imegubikwa, imezungukwa na njaa na hofu, bima kanu yasnaun, tena ni kwa sababu ya yale matendo ambayo watu leo wanayatenda. Kutokamana aya hizi ndiposa tukaweka azma ya kuhimizana na kukumbushana juu ya swala zima la at-tauba wal istighfar. Sasa hivi tunaingia kwenye kuelezeana ni nini maana ya tauba na ni upi umuhimu wake. Kwa nini tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala? At-ta'rifu bit-tauba, ufahamu wa neno at-tauba, wa ahamiyatiha, na umuhimu wake. Maana ya neno at-tauba na umuhimu wake katika maisha ya jamii. Kwa nini watu watubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atoe agizo na tangazo ya kwamba watu watake msamaha kwa Mola subhanahu wa ta'ala? Kwanza, at-taubatun fi lugha, tauba katika lugha ya Kiarabu, ama neno tauba kilugha maana yake ni nini? Anasema tani arrujuu ani dhambi. Neno tauba linamaanisha kurudi kutokamana na madhambi. Alikuwa mtu akimwasi Allah akaweka azma ya kuacha hizo dhambi. Akishaweka azma ya kuacha dhambi na makosa aliyokuwa nayo, Waarabu wanasema taba wa thaba, bimaana rajaa, ametubu kwa maana amerudi nyuma kwenye makosa aliyokuwa nayo, ameachana. Wa fil istilahi, na katika kisheria neno tauba linamaanisha nini? Arrujuu anil munkari ila alma'rufi, ni watu kurudi nyuma kuyaacha mambo mabaya waliokuwa nayo na machafu, na wakabadilisha matendo hayo kwa kuyatenda matendo mema. Ay tarki al-af'ali al-madhmuma, kuacha matendo yanayosababisha madhambi, ila al-mamduha, mpaka kuja kuyatekeleza matendo yenye kulipwa sifa njema. Kwa hivyo tauba kisheria, kiistilahi, maana yake ni kuyaacha matendo mabaya na kuyaendea matendo mema. Na vile vile maana ya tauba ni kuviacha vitendo viovu vinavyosababisha mtu kuandikiwa jarima na madhambi, na akavitekeleza vitendo vyema ambavyo vina sifa njema na vinaleta thawabu katika maisha ya mwanadamu na baraka. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, ghafiri dhambi wa qabili tawb, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamea dhambi, anasamea makosa ambayo watu wamemkosea, wa qabili taubi, na anakubali tauba za waja wake. Mwenyezi Mungu anasamea madhambi na anakubali tauba za waja wake. Kwa hiyo ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamea madhambi yote na anakubali tauba za waja wake, bimaana Taubatun min usuli din almafruḍa, na tauba ni katika ile misingi ya dini iliyolazimishwa, yaani katika mambo ya faradhi, katika mambo ya wajibu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyalazimisha kama vile swala na funga. Nayo tauba ni ibada almafrudhatun, iliyofaradhishwa kama vile swala na kama vile funga na kama vile zaka na kama vile kwenda hija. Kama vile Allah alifaradhisha hija, basi tauba ni wajibu lilfardh. Kama vile Mwenyezi Mungu alivyotufaradhishia sisi kusali, basi tauba nayo ni lazima na ni faradhi kama vile ibada hizo. Kwa hivyo wa taubatun min usuli din almafruḍa, na tauba ni miongoni mwa ile misingi muhimu ya dini tena iliyofaradhishwa, yani inakuwa ni wajibu wanadamu kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kauli yake Allah tabaraka wa Ta'ala aliposema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni kwa Mwenyezi Mungu, natubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyote, ayyuhal mu'minun, tena enyi waumini. Waumini wanalazimishwa, wanafaradhishiwa ya kwamba watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wote kama walivyo, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Kwa hiyo tauba inaleta sababu za watu kufaulu fi dunyahum wa ukhrahum, kufaulu katika dunia yao na kufaulu katika akhira yao. Mafanikio Mwenyezi Mungu ameyafungamanisha na tauba. Unaleta tauba, Mwenyezi Mungu anakuletea baraka katika umri wako. Unaleta tauba, Mwenyezi Mungu anakusamea dhambi zako, unakwenda kufaulu siku ya Kiyama. Vile vile Allah tabaraka wa taala akasema ndani ya Qur'ani, Suratul Hujurat, waman lam yatub faulaika humudh dhalimun, na yule ambaye kwamba hatotubia, hatorudi nyuma juu ya yale matendo mabaya aliyokuwa nayo na makosa aliyoyachuma, akataka msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na akarudi kwenye matendo mema, na akajifungamanisha na nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akamsujudia Mola wake, na akaleta istighfar, faulaika humudh dhalimun. Mwenyezi Mungu anasema hawa ndio wale madhalimu waliodhulumu nafsi zao. Kwa hiyo ikiwa mtu hatoleta tauba, hatotaka msamaha, hatoacha yale makosa aliyokuwa nayo na akajiegemeza na matendo mema, basi huyu atakuwa amedhulumu nafsi yake. Wayutlaqu dhulmu ahyanan ala shirk, na wakati mwingine inaegemezwa dhulma na dhambi la ushirikina, ya kwamba hii dhulma ikizidi inakuwa shirki. Kwa hiyo yule ambaye kwamba hatotubia na akabakia kwenye dhulma, huyu huenda akaingia kwenye sifa ya ushirikina. Walaqad qaddama Allahu subhanahu ittisafa almu'minina bitauba qabla ittisafahum bilibada, na Mwenyezi Mungu amekwishatanguliza kuwasifu waja wake waumini kwa kutubia kabla ya kuwasifu na ibada. Kwa hiyo waumini wa kweli ni wale ambao kwamba wanataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza mwanadamu Muislamu muumini aache madhambi aliyokuwa nayo kwanza, akomeke nayo, kisha amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ittisafa ibadahu almu'minin, amewasifu waja wake waumini ya kwamba waumini wa kweli ni wale wanaotubu kwa Mwenyezi Mungu kabla ya ibada. Kwa hivyo mtu akija akimwabudu Allah pasi na kufanya tauba ya dhambi zake, huyu ana mushkili. Lakini waumini wa kweli ni wale ambao wanajiegemeza kwenye tauba, wanaacha dhambi walizokuwa nazo kwanza. Ikiwa ni zinaa, kwanza aache zinaa ndiyo aje asali. Ikiwa ni ulevi, kwanza aache ulevi, atake msamaha kwa Mola ndiyo amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mashangazo ya leo, mtu Anasema astaghfirullah, ndipo asengenye kwamba astaghfirullah, astaghfirullah, mtu fulani ndugu yangu. Sio hivyo kwamba eti ulete istighfar kisha umtaje mtu kwa ubaya ya kwamba astaghfirullah, astaghfirullah, mtu fulani, sio hivyo. Lakini kwanza ipatikaniwe istighfar ndio ije ibada. Watu watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana waache yale makosa, waache kusengenya, waache kuvunja heshima za watu, waache madhambi na maasi, ndiyo wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amewasifu waja wake waumini kwa tauba kabla ya kuwasifu kwa ibada. Fi qaulihi ta'ala, katika kauli yake Allah aliposema at-taibuna al-abidun, ndani ya sura Tauba aya 112, Mwenyezi Mungu anasema waumini wa kweli wa kisawasawa, at-taibuna, kwanza ni wale wenye kuleta tauba, bimaana ni wale wenye kurudi nyuma juu ya makosa waliokuwa nayo, wakaendea yaliyokuwa mema, wakayaacha matendo mabaya yenye kusababisha mtu kuandikiwa dhambi na kuyaendea matendo mema ambayo yanasababisha watu kuandikiwa mema. At-taibuna al-abidun, waumini sifa yao ya kwanza ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo ije sifa ya ibada. Kwa hivyo tunakithirisha ibada baada ya atauba wal istighfar. Inna talaba al-istighfar athna al-khutbah al-jum'a, ile imamu ama khatibu kutaka istighfari na msamaha wakati wa khutba ya Ijumaa, yudhharu makanatu tauba fi midani da'wa, inadhihirisha uwanja wa tauba kwamba ni katika uwanja wa ulinganizi, yani kwamba tauba ni katika uwanja wa kulingania watu, watu wahimizwe zaidi kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo pale khatibu anapokuwa anataka kuendea hotuba ya pili, anazungumza maneno haya, at-taibun min adh-dhanb kaman la dhanba la, yule mwenye kutubia katika dhambi ni kana kwamba hana dhambi. Khatibu anakaa chini na waumini wanasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hivyo maneno haya yanaashiria kwamba hotuba ya kwanza ya Ijumaa imeshakwisha, tunapata mapumziko mafupi. Yale mapumziko mafupi, waumini walete istighfar, waombe dua pale, na khatibu anatakiwa atoe muda kidogo, takriban sekundi kadhaa, ambazo Muislamu atasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ndipo anasema ataibu min dhanb kaman la dhanba lahu. Maneno haya. Ama anasema nini? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Anapozungumza haya khatibu akakaa chini pale kwenye kiti, wale waumini msikitini wanaambiwa nini? Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim, muombeni Mungu msamaha basi kwa dakika hizi chache ambazo khatibu amekaa chini, kwani Allah ni mwenye nini? Kusamehe, mwenye huruma. Hii inaashiria umuhimu wa swala zima la Waislamu kutaka msamaha daima, kwa sababu wakati wote wanamwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa qawlu al-musalli rabbi ghfirli, na kauli ya mwenye kusali wakati wa kikao cha sijida mbili, pale wakati umesujudu sijida ya kwanza, kisha umerudi kwenye kikao kile kifupi kabla ya sijida ya pili, dua inayosoma pale ni gani? Rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, e Bwana wangu nisamehe, e Bwana wangu nisamehe. Baina sajdataini taakid litilka alahamiyatu lilistighfar wa tauba. Hii inaonyesha umuhimu wa neno astaghfirullah na atauba. Mpaka ndani ya sala unataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya khutba unataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wastighfaru almusalli aqiba salawati alkhams almafruḍa, na istighfari za mwenye kusali wakati wa sala zake tano za uwajibu za faradhi, dalilun alistimrari fi ta'ati llah wa tarki dhunub, hiyo ni dalili ya kuendelea katika taa ya Mwenyezi Mungu na kuacha dhambi. Yule mwenye kusali akishatoa salamu, sio al-Fatiha barakallahu ta'ala amin, sio hivyo, bali anatakiwa mwenye kusali baada assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kushoto, kinachofuatia astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Na dua zinaendelea, Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mtume anamuhusia sahaba wake hii akimwambia, la tada'na fi duburi kulli salah, e sahaba wangu usiache kila baada ya swala dua hii. Dua gani? Allahumma a'inni, e Mola wangu nisaidie mimi, e Mola wangu nisaidie. Unaomba msaada, pale ushatoa salamu, unamwambia Allah nisaidie mimi. Akupe msaada gani? Ala dhikrika, juu ya kukutaja wewe. Allah nipe msaada na pawa ya kudumu katika ibada nikiendelea kukutaja wewe. Washukurika, Allah nisaidie iwe mambo yako neema zako ninaweza kuzishukuru. Wa husni ibadatika, kisha Allah nisaidie mimi nizitengeneze ibada zangu ziwe safi kwa ajili yako. Kwa hiyo al-istighfaru al-musalli aqiba salawat al-khams al-mafruḍa, kuleta istighfari za mwenye kusali wakati wa sala zake tano za faradhi, dalilun, hiyo ni dalili kamili al-istimraru fi ta'ati llah, fi ta'ati llahi wa tarki dhunub. Hiyo ni dalili ya kuendeleza taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha dhambi. Ndiposa umetoa salamu, ulikuwa ndani ya ibada ya sala, ibada adhim, lakini baada ya salamu inakuja nini? Astaghfirullah, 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 Mungu nisamehe, Allah nisamehe, Allah nisamehe. Kisha Allah anamuhimiza mtume wake katika sura ndani ya Qur'an, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Hii sura Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, idha jaa nasrullahi wal fathu, e Muhammad, pindi itakapokuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukombozi wa miji. Sasa dini imepata nguvu, miji unaifungua, nusra imepatikaniwa, watu wanakuja kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala faujan afwaja, makundi kwa makundi. Sasa sio tena mmoja mmoja wala kwa hofu. Tunaenda katika hilka ya pili.